Kuna wale ambao washasafiri tayari na kuna wale ambao wanatarajia kusafiri sana sana, na wale ambao wanasafiri kwa means za ndege, yani unasafiri kwa anga, unasafiri kutumia airport, upande ndege usafiri kule unakoenda. Wengi sana wanasema kupanda mchuma, kupanda pipa, you can name, you can, majina yote ni sawa. So tip number one, tusiongee sana, let's go direct to the tips, huh? Tip number one ambao unafaa kujua ya kwamba you have to organize yourself, yani ujipange vizuri ile ambayo inafaa kabisa, uhakikishe umejipanga vizuri some few days, few weeks before you travel. Ndio sana sana hatutarajii upate ticket siku ya kwanza hiyo siku ndio mpata ticket siku hiyo na bado unasafiri siku hiyo hiyo, haileti means yote. It's better you organize, make sure that you organize very well so that there's this wazungu wanasema kwamba prevention is best medication, eh? Au sio? So we do say that you fully organize yourself. Kwa nini tunasema hivyo? Passport yako, make sure that ile passport yako ambayo ina jina lako inaendana na lile jina ambalo liko pale kwa ile ticket. Ile ticket yako ya ndege na lile jina ambalo liko kwenye passport yako ambayo unasafiria, make sure spellings, kila kitu, everything vinaendana sawa sawa. Visa, kama wewe ni mgeni unasafiri, una ile pepa ya visa, make sure ile details za pale kwenye visa, zile passport number ambayo imeandikwa pale kwenye visa, make sure umehakikisha ya kwamba it's genuine, yani ni sawa kabisa. Unaenda online, unatafuta online uone kama ile visa iko sawa. Usije ukaenda mpaka airport ndio ukaenda ukaambiwa kuna spelling moja inakosekana, kuna namba moja inakosekana, uanze kurudi nyumbani tena, ndege kule inatoka, ushachelewa. Imesababishwa na nini? Haukujiorganize vizuri before uanze kupanda ndege ama before uanze kwenda airport ili upande ndege uende. Second tip, eh? No, yani hapo tunasema ujue ile baggage yako ambayo unaenda nayo, ile restrictions zako ambazo zimewekewa airport. Different airports wana restrictions zao ambazo wamejiwekea, yani airport tofauti tofauti wameka restrictions ya tofauti tofauti ambazo lazima uzijue. Kama unapanda ndege Kenya, unapanda ndege Ethiopia, unapanda ndege Uganda, unapanda ndege Saudi Arabia, ile restriction ambayo imekuwa Saudi Arabia, yani vile vikwazo ambavyo vimekuwa Saudi Arabia si vile vikwazo ambavyo vimekuwa Kenya. So ni vitu ambavyo lazima uvijue, uvifuatilie kabla hujapanda hiyo ndege, uvifuatilie. Kuna in terms of kg, ile ndege ambayo unasafiri nayo, kila ndege ina kg zake zile ambazo imepeana abiria yake imempa, yani itamsafirishia bure ye mwenyewe pamoja na ile baggage yake na ile kg ya mzigo wake. So make sure umejua kabla hujasafiri. Zingine zinaandikwa kwa ile ticket, zingine haziandiki kwa ticket mpaka uanze kucheki kwa online, uanze kuangalia kama ni Ethiopia Airlines inabeba kilo ngapi, Oman Airlines inabeba kilo ngapi, Qatar Airways. Make sure that unaangalia ndio ujue kilo ngapi unabeba kwa bagi yako before utoke kwa nyumba, ili ujue hii itaenda bila tatizo. Usiende mpaka pale uanze kuambiwa punguza, zingine upeleke kwa charity, zingine uambiwe mara hii lazima ulipie kwa sababu imezidi. There are some airplanes haziruhusu drinks, eh? Kuna drinks fulani ama milimilita fulani ikifika kiwango fulani unaambiwa hii drink hairuhusiwi kuingia kwa bag kwenda, hata wewe pia hauruhusiwi kwenda nayo kupita nayo kwa check na hauruhusiwi kwenda nayo huko mbele. So vitu kama hizo unaziacha zote. Na size of the bag, eh? Inaweza kuwa bag umeambiwa ndege inabeba 40 kilogram kwako pekee, lakini sasa ile bag ikawa ni ndefu, bag inaweza kuwa ni 30 kilogram, haijafika maximum ile kilogram ambayo inatakikana, but bag ikawa ni refu hivyo. So kuna size ambayo ni lazima ukuwe na hiyo. Tuna hizi glass kama glass wazungu wanasema, wanazitaje wazungu hizi fragile, right? Ya kitu kama hizo fragile, kitu kama hizo haziruhusiwi kuingizwa kwa ile bag ambayo inasafirishwa na mzigo. Unaachana nazo hizo hizo, silazimishe kwenda nazo. Usipewe zawadi za maglasi hapo saa yote ukasema unabeba unabeba, ili kama wasafiri nyumbani ama kasafiri na ndege kwenda nyumbani uzibebe. It's not right. Track your flight. This is tip number 3. Make sure that you track your flight. Ile ndege unayosafiri nayo kuna venye unaweza ukaitrack kwa simu yako, ukaitrack ili ujue exactly time ambayo itatoka. Of course time imeandikwa kwa ticket, but sometime ile time pia inageuzwa bila hata kupigiwa simu uambiwe ndege imegeuzwa. Unaenda mpaka airport, kama ndege inatoka saa 2, ukishafika airport unaambiwa ndege yako inatoka saa 4, au una lose tena ile time umeenda pale mapema, ama uenda airport saa 2 ndege yako ambayo imetoka saa 1, itabidi ubukie ndege inayokuja kwa sababu umechelewa. Wewe ukishindana pale unasema tiketi yangu hii imeandikwa saa 1 bla bla bla, waambiwa ah, of course yeah, lakini kulikuwa na A B C D ndio maana ndege ikatoka tayari. Ama afika pale waambiwa ndege itatoka kesho yake kwa sababu there some circumstances ambazo hazikuweza kuwa avoided, ndio maana wakasema ndege itoke kesho yake. Kuna boarding gates pia zinaweza zika change kwenye tiketi yako, umeambiwa labda utaboard terminal A, kitu kama hiyo, Unaweza terminal A, kitu B, kitu kama hiyo. Ukifika pale ile ndege kumbe ni terminal nyingine. Zile changes huwa wanazi update kwenye ile whatever we call tracking system yao ambayo wewe unaweza ukaitrack. It's so good. Aha. Tip number four, tunasema ufike mapema. Make sure that you arrive early at the airport, yani ufike mapema sana iwezekanavyo, kwa sababu hebu imagine unafika pale labda bado madakika kadogo, unaanza sema kukimbia mbio, unaanza kukimbia zile kukimbia kimbia, wapumua, you are stressed, labda bagi zako hujazipima kilo, umeenda pale kwenye ile drop line ya baggage ni ndefu, wewe ushaona. So it's good to arrive there early. What it's advisable, yani kama ni domestic traveling, kama ni domestic, yani hizi ndege za nyumbani wa travel, it's better you reach there 2 hours before the departure. Na kama ni international, wa arrive airport 3 hours before departure. It's so good, yani it's so advisable iko hivyo. Number 5, tip number 5, hii watu wengi wanaijua, ya kwamba uvae zile nguo ambazo ziko comfortable na wewe, ukuwe free ndani ya ndege. Usivae nguo ambayo itakushika, utatamani saa ngapi ndege itafika ili ushuke. So make sure that you consider this one as well. Aha, kuna kitu kingine hapo kwa nguo pia, I'll insist it's about socks. Socks guys is so important, eh? Hizi socks unachukulia tu ni rahisi, lakini socks is so important ukiwa ndani ya ndege. You can imagine una travel ndani ya ndege more than 6-5 hours, unaenda labda kokote kule unakoenda na hauna socks. You can just imagine the situation. Ama unataka kutoa viatu ndani ya ndege, unataka kutoa viatu ndani ya ndege ili ujikunje labda kwenye kitu kwa peke yako, unataka ulale vizuri, una viatu hauna socks. Na ile baridi ambayo iko pale, labda blanketi haifiki kule. So it's best kuvaa so kuvaa socks ni muhimu sana. Kama tunavyojua surface ya ndege sana sana huwa inasafishwa na kuwa smart sana. So ile socks inaweza kusaidia tu, unatoka na socks zako pia ukienda washroom. Of course, yeah, unaweza amua tu, nothing will happen. Na hakuna mtu atakuregesha atakwambia uvae viatu. Lakini sasa ukienda na barefoot, ukipatikana utambua regesha, hata wewe mwenyewe utakuwa tumia akili gani ukienda na barefoot. So socks ni muhimu sana, uvae socks zile ambazo ziko na zina allow air icirculate ndani ya mwili wako, yani ndani ya foot yako. Tip number 6 ambayo watu wengi hawaijui na ni muhimu watu waijue, upende ukatae, lazima uifanye. It's about stretching inside the plane. You must stretch inside the plane. Kama wewe unaenda safari ndefu kuanzia 4 hours kuendelea ama 5 hours kuendelea, kuketi kwa mahali pamoja, umeketi tu hivi umetulia kwa muda wote hivyo, unaweza fika kule ambako utakuwa unaenda ukapata labda kuna viungo fulani vinakuuma, ama unaenda nyumbani uanze kuchomwa chomwa na maji ya moto, kumbe umesafiri umeketi mahali pamoja hivi, au kustretch au kutoka kwenda choo au kusimama au kujivuta. So it's good ukiwa pale ndani ya ndege ile unaweza simama tu, hakuna mtu atakwambia keti. Kama ndege imesettle juu vizuri, unasimama pale tu, unashikilia kiti, unasimama tu, hakuna mtu atakwambia chochote. Bofya bofya kasimu kako pale, umesimama hivi, keti, rudi uketi, jinyoshe, nenda chooni pale dakika 2 3, rudi, nyosha mabega yako hivi, jivute vizuri, na hakuna mtu ambaye atakwambia chochote. Hakuna ambaye atakuja atakwambia usifanye hivi, usifanye hivi. Bora ushiki mtu, ni wewe pekee, wewe pekee. It's good, so good. Last guys, my last tip hapo ni namba 7. Hey, hey. Hii sasa ni kwa wale ambao wanasubiriwa nyumbani. Kwa wale ambao wanasubiriwa nyumbani, mtu aja kulaki airport, aja kupokea airport, it's best and it's advisable uwape flight number. Ile flight number yako imeandikwa kwenye ticket. So you better share your flight number to all those people who are waiting for you at the airport. Workshop, share flight number yako, advise them if it's possible to track that flight as well. Kwa sababu gani unaambiwa uadvise wa track your flight? Kwa sababu landing inaweza geuka, landing might change kwa sababu ya circumstances ambazo haziwezi epukana. Unaweza ukaenda labda ndege inaenda wapi inakoenda, ikifika karibu na airport ikapata labda baridi ni nyingi, yani ile upepo ni mwingi. Kama mfano inaenda Uganda, ikipata baridi ni nyingi, ita change maybe iombe landing space wapi Kenya, iende Kenya. So wale watu kama wanafuatilia ile ndege wameitrack, it's easy wajue, hii ndege hailandi hapa, inaenda Kenya. Au hautawapa wasiwasi, watajua imeenda Kenya, imeenda land safe na haikuja hapa kwa sababu ya ABCD. Kwa ile flight ile tracking wataambiwa ndege bana haikufika Kenya kwa sababu ABCD. Shaona leo kuna runways pia, ikishafika ndege ikisha land kuna zile runways sometimes huwa zinachelewa.
So ile kuchelewa kwa zile runways pia it's best watu wakiona kwa ile tracking, at least wanaona hii ndege inachelewa kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, kuna delays kwa runway ndo ndege ifike. So these are some of tips ambazo, guys, some of them mlikuwa mnazijua na some mlikuwa mzijui, na wengine mshasafiri, wengine hamjasafiri, wengine mnataka kurudi makwenu, wengine mnataka kwenda makazini kupitia ndege. It's good uzielewe na uzishike, au sio? It's KG Chipande. Please guys, make sure that you subscribe, like and share this video, sio?